Nimeitwanga.
Sawa. Bwana Ronaldo kaondoka.
Ehe.
Ureno fungwa bao 1-0 dhidi ya Hispania. Kwenye mchezo ule Cristiano Ronaldo ndio mchezaji aliyekuwa na touches chache zaidi, aliyecheza dakika nyingi zaidi uwanjani. Na sio tu kuwa na touches chache, ndio mchezaji aliyepoteza mpira mara nyingi zaidi kwa wachezaji waliocheza dakika 90.
Bruno hajafuatia, maana naye Bruno amepoteza mali nyingi kweli.
Bruno amepiga back pass na square passes nyingi, lakini mipira aliyopoteza ifike hata 6. Aha.
Kwanza kusemaje sasa?
Subiri. Tulia. Wewe ulikuwa unamtesa Samir muda wako.
Ronaldo anitesa.
Subiri Messi atoke useme kwa raha.
Ehe. Kuhusu Ronaldo. Ehe.
Cristiano baada ya kumalizika kwa mechi alionekana akitokwa na machozi kwa muda mrefu tu, alikaa zaidi ya dakika moja pale uwanjani. Lakini alipotoka kwenda kwa waandishi akasema ubingwa Ureno haikuwahi kushinda ubingwa wote kabla ya Cristiano. Kuwepo kwake kumefanya Ureno washinde mataji matatu. Wameshinda Euro ya 2012, 2016, alafu wameshinda UEFA League of Nations na na yeye akaona kwamba taji lingine nimelisahau.
25.
UEFA Nations League 2019.
Yes. UEFA League of Nations 2019. Nafikiri kwa ya pili ama ya kwanza.
Ya kwanza.
Yes. Lakini anasema taji la Euro ni sawa kabisa na kombe la dunia. Hakuna tofauti. Sasa hiyo kauli yake imezua mjadala mkubwa sana kwa sababu siku chache kabla ya kombe la dunia alinukuliwa akisema kombe la dunia ni mechi chache sana, haiwezi kubadilisha chochote. Sasa watu mjadala, na mwandishi mmoja jana alimuuliza swali ambalo alisusa. Alimuuliza kwamba ikiwa Euro ni sawa na kombe la dunia, kwa nini leo ulikuwa unalia baada ya filimbi ya mwisho? Akampuuza, akasema kama kuna swali jingine. Alafu baada ya hapo akaondoka. Cristiano.
Unajua Ronaldo, sema basi tu, Ronaldo kila kitu alichokuwa anakisifia, alafu Messi akienda kukifanya, jamaa akirudi anakikosoa.
Kinakuwa tofauti. Nakumbuka mwaka 2017 Messi alikuwa amepoteza fainali 4 tofauti tofauti. Cristiano kwenye moja kati ya mahojiano akasema huwezi 2019 ile baada ya yeye kutoa taji lake la kwanza 2017 yeye alitoa Euro 2016.
2016.
Sasa ile msimu wake ulivyoisha, unakumbuka alikuwa na injury. Kwenye mahojiano mojawapo alisema huwezi kuwa mchezaji mkubwa wa kiwango cha dunia alafu usishinde taji lolote kwa nchi yako. Ni kama mchezaji asiyekuwa na mafanikio. Akasema lakini kuna mtu amefika finali akasema taji ndio kila kitu. 2021 Argentina wakashinda taji lile la Copa America. Yeye akawa ameshashinda pia UEFA League of Nations. Akasema huwezi ukawa na taji moja tu kuwa mchezaji bora wa dunia, unahitaji mataji makubwa. Sema sisi tunayo mawili, Ureno. Alivyokuja kuchukua Messi mwaka 2022 World Cup, akachukua na Copa America mwaka uliofuata. Cristiano kwenye interview akasema mataji hayathibitishi ubora wa mchezaji duniani. Na akasema Argentina kushinda kombe la dunia sio story. Wao walishashinda huko nyuma. Kwa hiyo sasa hivi sio story. Wakati wanajiandaa kuja kwenye kombe la dunia akasema kombe la dunia sio muhimu sana, lakini nikishinda nitashangilia sana. Sema ni mechi 7 tu kipindi hicho kabla ya format kubadilika. Akasema ni mechi 7 tu. Sasa zinawezaje kuamua mchezaji bora wa dunia? Lakini siku chache wakati wanaanza World Cup akasema huu ndo wakati pekee Ureno wataweza kutoa kombe la dunia kwa sababu wana kila mtu anayehitaji kuwa naye. Akawa anajitolea mfano, anasema mimi nimeshashinda mataji yote. Nina experience ambayo affection yangu kwa vijana itafanya Wareno wajiandae kupokea kombe la dunia. Jana baada ya kutoka ndo akaja na hiyo kauli. Kwa hiyo mjomba, swala la utetezi dhidi yake limekuwa gumu, Kwa sababu anabadilisha kauli kila uchwao. Cristiano is out. Juzi ilikuwa Neymar, jana Cristiano, leo uwanjani anacheza leo kwa Messi. Argentina dhidi ya Misri. Lakini kabla hatujafika hapo, waliofuata walikuwa ni Marekani. Hawa jamaa wametengeneza kioja cha mwaka wao wakihack akili za FIFA, wamesuspend ile kadi nyekundu ya Balogun ambaye alitakiwa kuitumikia kwenye mchezo wao dhidi ya Ubelgiji alfajiri ya leo, lakini jamaa akacheza, amecheza, wamefungwa. Na sio tu kufungwa, fungwa na Ubelgiji. Mwalimu alianza nje na Romelu Lukaku pamoja na Kevin De Bruyne, wanakuja kushinda chuma za kutosha 4-1. Marekani out. Wenyeji wote wameondoka, na sasa mechi ambayo inasubiriwa na inazungumzwa zaidi duniani kwa sasa ukiingia kwenye mitandao ya kijamii ni mechi ya Ufaransa dhidi ya Morocco ya hatua ya robo finali, ambapo ukitazama mwendo ule Ubelgiji atacheza na Spain.
Ndio.
Alafu mshindi wa Morocco na Ufaransa atacheza na England. Alafu huku kwa Argentina wao wanasema njia yake ni nyepesi, na ni kweli ukitazama njia ya Messi sio kama ile ya Cristiano.
Ndio.
Utofauti ulikuwa wapi? Cristiano kama angeongoza kundi alikuwa anaenda moja kwa moja huku waliko kina Messi, ile njia yake ile ilikuwa nyepesi sana, lakini kwa sababu hawakuongoza kundi walisare dhidi ya Congo na wakasare dhidi ya wale Colombia, ndio maana wamejikuta kwenye njia ngumu. Sio, unanifahamu?
Ndio.
Sasa hivi ukifuatilia kina Messi ni kama wanacheza AFCON. Wametoka Algeria, Cabo Verde, leo Misri. Mechi ijayo dhidi ya Colombia. Ukitazama njia yao ni hapa kwa kina Colombia tu ndo kuna changamoto, lakini huku nyuma hakujawa na msururu mgumu sana, na hiyo ni kwa sababu wao walitop kwenye lile kundi walilokuwepo. Maana yake kama Cristiano na wenzao wangetop kundi, wangekuwa wanakutana na Messi kwenye hatua inayofuata na wangemkwepa Uhispania kama wangekuwa wametop kundi, lakini kwa sababu hawakutop ndio maana wamejikuta pale.
Leo Argentina dhidi ya Misri.
Mechi itakuwa nzuri, mimi naamini hivyo. Mechi itakuwa nzuri. Misri wamesheheni wachezaji ambao wameamini kwamba wana uwezo wa kufanya kitu chochote. Omar Marmoush, Mohamed Salah, Emam Ashour kwenye kiwango bora kwenye makala hii ya kombe la dunia, Mohamed Trezeguet, Marwan Attia, Mohamed Hani. Kwangu mimi ukiwatazama Misri wana nafasi ya kucheza hii mechi na wakaleta ushindani, lakini wanatakiwa wabadilike kwenye aina ya uchezaji.
Ndio.
Hii mechi wasicheze kana kwamba kuna mechi nyingine, ni kwamba wakikosea kuna mechi nyingine wanacheza marudiano. Hapana, Misri wana timu nzuri ambayo naamini ina uwezo wa kuwapa ushindani Argentina. Na silaha kubwa za Misri ni kwenye eneo lao la ushambuliaji. Wana Mohamed Salah, wana Omar Marmoush, wana Trezeguet, wako wachezaji ambao unawaona kweli wana uwezo wa kwenda kuwapa wakati mgumu Argentina, lakini kwenye eneo la kiungo hapa kuna 50 kwa 50 naiona. Lakini huku nyuma itakuwaje? Wawe na mpango pia wa kumfanya huduma isifike kwa Messi. Messi huwezi yeye kumkaba, kaba njia ya mpira usifike kwa Messi. Maanake Argentina system yao ya kucheza inacheza kumzunguka Lionel Messi. Kwa kama utafanikiwa kudhibiti mipira isifike kwake, utakuwa umepunguza hatari kubwa sana kushambuliwa. Nakumbuka mechi iliyopita dhidi ya Cape Verde, wale Cape Verde walitengeneza mstari mwembamba kwelikweli wa kulinda kati ya mstari wa viungo na mabeki. Ilimfanya Messi ashindwe kuoperate kwa uhuru kwenye eneo la umaliziaji, na badala yake akabidi atumie njia ya kuwavizia, akaomba pasi, akapokea, akawaweka. Lakini kama ukifanikiwa kubana njia kwenye eneo lako la kiungo na mabeki wacheze kwa ukaribu, kusiwe na gepo ama nafasi katikati yao linalowatenganisha ambalo Messi huwa ndo analitumia zaidi, then unaweza ukawa umefanikiwa.
Muda umetutupa, mimi nizungumze na washindi wa milioni 5 kama ambavyo niliahidi. Mimi sijawahi kukwepesha Ehe, lazima nizungumze na washindi wa milioni 5. Ehe, simu inaita hapa. Mimi ndiye mimi, mtoto wa mshua. Ukinisikia mimi jua pesa ipo.